Amani ya Bwana iwe nawe. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu, ndugu zangu, siku ya tarehe 2 Novemba ya mwaka 2018. Baada ya kuadhimisha jana sikukuu ya watakatifu wote, yaani sherehe ya wale wateule walio karibu na Mungu, leo kanisa linawakumbuka wale marehemu ambao bado hawajapata heri hiyo ya kuwa watakatifu. Ni wazi kanisa tumekuwa tukiwaombea marehemu hao wanaoteswa, wanaotakasika toharani. Lakini siku maalum ya kuwaombea marehemu hao wote, yaani kila tarehe 2 Novemba, iliwekwa rasmi mwaka 968. Wakatoliki tunasadiki kwamba kuna mahali ambapo roho zinatakaswa, roho zinawekwa sawa, roho za watu ambao hawajalipa bado malipo ya dhambi zao, na kwamba baada ya kumaliza adhabu zao kutakaswa, roho hizo zitaenda mbinguni. Ni imani yetu kwamba twaweza kuwapunguzia adhabu zao kwa sala na matendo mema tunayomtolea Mwenyezi Mungu kwa ajili yao. Hao ndugu zetu wanatakasika, wako toharani, lakini kuna vitu ambavyo tunaweza tukavifanya sisi kanisa ambalo linasafiri hapa duniani na vitu hivyo vikawasaidia. Mfano, kushiriki misa tukiwakumbuka, lakini kukomunika tukiwa katika hali nzuri, kuwasaidia maskini, kujinyima na kutenda matendo mema. Ni wazi kuwa misa takatifu ndio msaada mkubwa unaoweza kuleta matunda zaidi kwa wao. Hii ndiyo sababu watu huwa wanaomba misa, na kumbuka, mnaomba misa mara kwa mara, tunaomba misa kuwaombea hao ndugu zetu ambao Mwenyezi Mungu amewaita kwa ajili ya roho zao. Basi ndugu zangu, jamaa na marafiki ambao wamefariki dunia, ili Mungu awakaribishe katika utukufu wake, tuendelee kuwaombea. Tunaombea pia wale wote ambao wanakaa bado mahali pa mateso, wakiwa na hamu kubwa ya kuruhusiwa siku moja kuwa pamoja na Mungu. Zaidi ya hayo, ni waombe tuyazingatie maneno aliyosema Mtakatifu Askofu Ambrosi. Alisema kwamba, na nukuu, katika maisha yetu ya kila siku hatuna budi kuzoeana na kifo kwa mapendo ya Kristo. Kwa kujitenga na tamaa za mwili, roho yetu huinuliwa juu ili tamaa za kidunia zisiweze kuambatana nayo. Na kwa moyo wa dhati nawakumbusha kabisa, mwezi wa 11 ni kuombea marehemu. Kila mtu amefiwa, hakuna mtu ambaye hajafiwa, sote tulioko hapa duniani. Mara kwa mara mtu akifiwa, ndugu zetu wakifa, tunalia siku ya mazishi, tunasikitika. Kadri siku zinavyoenda tunawasahau kabisa. Majuzi hapa nilikuwa natembea makaburini, kuna makaburi mengine kama yamefutika, hakuna msalaba, hujui ni kaburi la nani. Sasa sijui ndugu wapo au hawapo. Au mara ya mwisho umeenda lini makaburini kusali na kuwaombea ndugu zako? Lini umeitolea sadaka ya misa kumkumbuka ndugu yako marehemu na kumwombea? Ndugu zetu ambao wako toharani tukiwaombea kwa sadaka na matoleo yetu, kama nilivyosema muda mfupi, wakishapokelewa na Mwenyezi Mungu wakawa takatifu, wao ndio wanaanza sasa kutuombea. Kumbe kwa kuombea hawa ndugu zetu ni kama tunawekeza, ni kama tunaweka pesa benki, pesa ambayo itatusaidia baadaye. Tuwakumbuke marehemu wetu. Raha ya milele wape, e Bwana, na mwanga wa milele uangazie. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.